Kutokea Mwanza, Tanzania. Jina langu ni Erasto Mashauri na hii ni Jamii na Maendeleo. Leo tumetembelea mtaa mmoja ambao ni kilomita kadhaa kutokea Mwanza mjini kati, na tumekuja kupiga stori na Mtanzania mwenzetu ambaye alifungwa gerezani kwa zaidi ya miaka 25. Anaitwa Timotheo Silas. Timotheo anatuambia moja kati ya mkasa uliowahi kumkuta gerezani ni kutaka kubakwa ama kufanyiwa kitendo cha ukatili kinyume na maumbile na viongozi wa magereza.
Unaweza ukafanya tu, anakuja kushtukia tayari, ile anashtuka tayari, wewe umeshamwekea.
Kashawekewa.
Sasa hapo ndipo ugomvi unapoanzia. Sasa akipiga kelele kama hivyo, watu mnaamka, kwa hiyo mnashuhudia kwamba kweli huyu amefanyiwa kitendo kama hichi. Taarifa inatolewa kwa viongozi na viongozi wanachukua hatua za kisheria kwa mujibu wa taratibu zao walizonazo viongozi wa jeshi la magereza.
Okay. Kwa hiyo unyanyasaji uliopo gerezani ndio huo watu kulawitiwa na wanyampara.
Si wote, si kwa wote, lakini hilo lipo, niseme lipo kwa baadhi ya viongozi manyampara, si manyampara wote.
Ni baadhi.
Kuna wengine ni wema tu kabisa, wanasimamia haki kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa gerezani. Unajua wale ni wasaidizi wa maaskari jeshi la magereza, wale ndio wasaidizi wao, ni viongozi ambao wanaweza kukusanya matatizo au kujua matatizo yaliyoko kwa wenzao mapema na wakayatolea taarifa kwenye uongozi na yakashughulikiwa. Sasa kama wamewekwa kuwa wasaidizi kwa wafungwa wenzao na uongozi kwa ujumla, sasa wapo ambao huwa wanakiuka zile taratibu. Nadhani hiyo maisha ya gerezani na ya uraiani yako vile vile. Hata huku nako bado unakuta kwamba kuna watu ambao hawafuati taratibu na sheria za nchi. Kwa hiyo na humo namo bado kuna baadhi ya watu wenye tabia kama hizo.
Hii hapa ni Jamii na Maendeleo, mimi ni Erasto Mashauri.
Kama nilivyokuambia kule hawezi kukutokea moja kwa moja na kukueleza lengo lake, lakini huwa wanaanza kukuzofisha kwa sababu wao ni wasimamizi wa wafungwa wenzao. Unapokuwa mnafanya kazi, basi anaweza kukuanzishia kipigo, na ndivyo ilivyotokea. Nafanya kazi lakini napigwa, sababu sioni. Ukiambiwa unafanya kazi vibaya, lakini hata kama viongozi wengine au wafungwa wengine wakiangalia kazi ninayofanya inaonekana mimi ni bora hata kuliko hata wafungwa wengine, lakini nikawa nimejua tu kwamba lengo lake ni nini, na hapo ndipo fimbo zilipozidi, na mimi nikaona sasa imefika wakati wa mimi kujitetea. Kujitetea, nichukia, nikapaniki, na mimi nikajikuta kwamba yeye ana fimbo na mimi nilikuwa na jembe, nilitaka kumkata kabisa hata jembe, ikiwezekana na yeye aondoke, maana amekuwa kero kwa upande wangu. Niliamua tu kusimama, japokuwa nilikuwa nimeshaathirika na mazingira yale gerezani. Nikaona tu nisimame nimrudie Mungu. Mungu ameruhusu hili, niendelee tu kuwahubiria wafungwa wenzangu kwamba tuyakatae mambo kama hayo gerezani, tukishirikiana na uongozi wa gereza, kwa sababu uongozi wa gereza, maaskari kama maaskari hawapendi vitendo hivyo vya wafungwa kulawitiana gerezani. Na pale ambapo mtu analawitiwa na akatoa taarifa, hatua kali huwa zinachukuliwa sana kwa yule mtu mfungwa au mahabusu anayelawiti wenzake. Huwa kuna adhabu
Lakini wakati upo gerezani umewahi kushuhudia mtu amelawitiwa?
wengi tu.
Wengi wanalawitiwa mle gerezani. Timotheo pia anasema ameshuhudia wafungwa wengi gerezani wakifanyiwa vitendo vya ukatili kwa maana kubakwa na wanaume wenzao, na amesema kitendo kinachofanyika ni ile tu unajikuta umesinzia, lakini unajikuta kwa nyuma mwenzio amekuwekea pasipo taarifa.
Ya, inategemeana. Kwa mfano mtu umefanya kazi umechoka, unafika pale unalala. Sasa tumetofautiana aina ya ulalaji. Kuna mwingine akiwa amelala unaweza ukamgusa tu hapo hapo akaamka, na kuna mwingine akiwa amelala unaweza ukafanya tu anakuja kushtukia tayari, ile anashtuka tayari, wewe umeshamwekea.
Kashawekewa.
Sasa hapo ndipo ugomvi unapoanzia. Sasa akipiga kelele kama hivyo, watu mnaamka, kwa hiyo mnashuhudia kwamba kweli huyu amefanyiwa kitendo kama hichi. Taarifa inatolewa kwa viongozi na viongozi wanachukua hatua za kisheria kwa mujibu wa taratibu zao walizonazo viongozi wa jeshi la magereza.
Okay. Kwa hiyo unyanyasaji uliopo gerezani ndio huo watu kulawitiwa na wanyampara.
Si wote, si kwa wote, lakini hilo lipo, niseme lipo kwa baadhi ya viongozi manyampara, si manyampara wote.
Ni baadhi.
Kuna wengine ni wema tu kabisa, wanasimamia haki kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa gerezani. Unajua wale ni wasaidizi wa maaskari jeshi la magereza, Wale ndio wasaidizi wao, ni viongozi ambao wanaweza kukusanya matatizo au kujua matatizo yaliyoko kwa wenzao mapema na wakayatolea taarifa kwenye uongozi na yakashughulikiwa. Sasa kama wamewekwa kuwa wasaidizi kwa wafungwa wenzao na uongozi kwa ujumla, sasa wapo ambao huwa wanakiuka zile taratibu. Nadhani hiyo maisha ya gerezani na ya uraiani yako vile vile. Hata huku nako bado unakuta kwamba kuna watu ambao hawafuati taratibu na sheria za nchi. Kwa hiyo na humo namo bado kuna baadhi ya watu wenye tabia kama hizo.
Hii hapa ni Jamii na Maendeleo, mimi ni Erasto Mashauri.